Na sisi sote tunafaa kujitahidi kumwomba Mwenyezi Mungu atufanye miongoni mwa wanawake wema ambao wataingia peponi. Karibu sana popote pale ulipo, ni saa 4 na dakika 15 saa za Afrika Mashariki, ikiwa leo ni tarehe 10 mwezi Septemba mwaka wa 2024. Na leo kama kawaida, msikilizaji, pia huwa tunakuletea kipindi cha Women's Corner. Tuko pamoja mpaka mwendo wa saa 5. Na msikilizaji, jana nilifurahia sana manake nilileta mada nzito sana kuhusiana na Sheikh ambaye alipatikana katika hali tatanishi, lakini nafurahi pia kwa kuwa tuliweza kuzungumza, wengi mkatoa maoni. Vile vile leo msikilizaji, tutakuwa tunamzungumzia kuhusiana na mwanamume mmoja msikilizaji, ambaye mke wake ni mwanasiasa na amemshawishi sana kuachana na siasa, na mwanamke hataki kuachana na siasa. Kwanza kabisa ili tu upate kuelewa, huyu ni mwanamke ambaye yuko kwenye siasa sasa hivi, na pia mwaka wa 2027 alisema kwamba iwapo Mwenyezi Mungu atamjalia basi atakuwa ataingia, yani kupigania kiti ambacho atakuwa anakipigania. Ni mwanamke ambaye pia anapendwa sana na mume wake, manake yule mume ameshindwa kumkataza kufanya siasa. Mwanamke ameweza kuongeleshwa sana na mume wake na inaonekana kwamba amekataa kabisa kuachana na siasa. Na kitu cha kushangaza ni kwamba huyo mwanamke anapendwa sana na mume wake. Mume anampenda sana huyu mwanamke kiasi cha kwamba akikataa kufuata maagizo basi anaachwa. Huyu mwanamume anataka kweli kabisa, anataka mke wake aachane na siasa kabisa, lakini mwanamke hataki kuachana na siasa. Manake anasema kwamba watu ndo wameniambia nisimame, watu ndo wamenichagua, wewe ni nani? Huyu ni mume ambaye anaambiwa hivyo, msikilizaji. Sasa huyu mwanamume anauliza, nitafanya nini katika hali kama hii? Nazungumza na mke wangu kila siku, namwambia achane na swala la siasa. Kwa upande mwingine ni mwanamke ambaye nampenda sana. Hata kama hataki kusikiliza, nampenda sana. Sitaki chochote kitokee kati yetu ambacho kitaharibu uhusiano wetu. Lakini pia vile vile huyu ni mwanamume katika ile nyumba, japokuwa pengine labda kwa sababu hajanieleza sana, ameniambia tu mwanamke wake yuko kwenye siasa na yeye hataki kabisa aendelee kufanya masala ya siasa. Tayari ameshajitosa mwaka 2027 anataka kupigania kiti. Huyu mwanamume katika hali kama hii anauliza, je, nitafanya nini? Kwa upande mwingine ukiangalia, anampenda mke wake sana, hataki uhusiano uharibike baina yao. Na katika upande ule mwingine pia mwanamke hataki kusikia kabisa. Anasema ni watu ndo wamemchagua, wewe mtu mmoja utaniambia nini? 0727444454, 0738648881. Msikilizaji, nitumie ujumbe wako pia kupitia 0738648881. Ni baadhi tu ya matatizo ambayo tunazungumzia katika ndoa. Mwanamke anaonekana ndo kichwa kwa sababu kile ambacho anataka kufanya ndo kitafanyika pale katika ile nyumba. Manake tukiangalia mahitaji ya mume wake hapa, anataka mke wake aachane na siasa, manake yeye ana uwezo wa kuweza kuangalia ile nyumba, ana uwezo wa kumlisha, ana uwezo wa kulipa nyumba, ana uwezo wa kusomesha watoto. Lakini kwa upande mwingine, huyu ni mwanamke ambaye siasa imemwingia, na kama tunavyojua siasa ni kitu ambacho hatuwezi kucheza nayo. Ukishaingia kwenye siasa huwa ni kama ni kitu kimeingia kwenye damu, hutaki kuachana nayo hata mtu akwambie nini. Huyu ni mwanamke ambaye amezungumziwa sana na amezungumzishwa sana na mume wake, anataka aache siasa, lakini yeye hataki kuacha.
Huyu mwanamume anauliza katika hii ndoa tunafanyaje? Na tayari amemwambia Mungu akinifikisha mwaka 2027 basi pia nitajitosa kisawasawa, nitapigania kiti cha juu zaidi. Ni mwanamke ambaye sitaki kutaja jina manake anajulikana na vile vile mume wake pia anajulikana. Mume ana kazi nzuri mashallah, mwanamke pia ni mtu ambaye yuko kwenye siasa anajulikana, lakini mwanamume kwa hali yake, kwa mapendeleo yake, kwa mapenzi yake, hataki mke wake aendelee kufanya siasa. Anafanyaje? 07274454 0738648881. Msikilizaji, nitumie ujumbe wako pia kupitia 0738648881. Je, unadhani kwamba hapa panatakiwa kesi iweze kupelekwa mbele, pengine itatuliwe na kadhi, ama wanaweza tu kukaa chini wakazungumza? Manake si mara ya kwanza anazungumza na mke wake, mara nyingi sana. Hii ni mara kama ya tano alivyonieleza. Anamwambia tu mke wake, anamshawishi tafadhali wachana na siasa, sababu kwa upande wa mume wake ameona siasa si kitu kizuri, na mwanamke kwanza kabisa, mwanamke kwanza mke wake kujihusisha na masala kama hayo si vizuri. Ndiposa akaamua wacha nikae na mke wangu chini, angalau achane na siasa. Mimi nina uwezo wa kuweza kuangalia hii nyumba na pia kumwangalia yeye kama mke wangu, lakini mwanamke hataki kunisikiliza, inakuwaje? IQRA FM, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samira Galoro,
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana mhubiri Ramadhani Mbwana.
shukran sana na kupongeza na nakipongeza kipindi mashallah.
Naam, shukran sana.
Na mimi katika kuchangia kufungua jukwaa hili tukufu la mwanamke wa peponi, namuomba Mwenyezi Mungu akujalie wewe pia uwe mwanamke wa peponi inshallah.
Ndio. Amin, amin, amin. Shukran sana.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwekea mwanamke mambo manne, Samira Galoro.
Allahumma salli. Ndio.
Jambo la kwanza, mwanamke asimamishe swala tano, afunge la pili mwezi wa Ramadhani, la tatu ajistiri kwa stara inayotakikana kisheria, na jambo la nne amtii mume wake.
Ndio.
Akiwa na hayo mambo manne, huyo mwanamke anaingia peponi direct. Mtume amechukua dhamana ya hilo. Sasa ajabu hii hiki kitu unachotolea, inaweza kuwa huyu mwanamke mwanasiasa anasali, anaweza kuwa anajistiri, inaweza kuwa anafunga mwezi wa saumu, lakini kuna nguzo moja ameivunja, nayo ni kutomsikia mume wake. Mtume tena sallallahu alaihi wasallam anasema, laiti ningekuwa na uwezo ningewaamrisha wanawake wawasujudie waume zao. Hii ni ule utukufu wa ndoa, lakini kwa kuwa mwenye kusujudiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, hilo halikuwezekana. Pili, Mtume anasema katika mwanamke kumtii mume wake, laiti angelikuwa juu ya mnyama ngamia na akaitwa, anatakiwa ashuke haraka sana msikize mume wake. Pia Mtume akasema laiti huyu mwanamke akiwa katika uchungu wa mazazi, Samira Galoro, hakuna kitu kichungu kama uchungu wa mazazi.
Ndio.
Unaambiwa uchungu mkubwa ni wa mauti, uchungu wa pili ni wanawake wanapokwenda kujifungua. Sasa katika nukta hiyo Mtume anasema uko katika uchungu wa mazazi na mume wako akikuita umtii. Subhanallah.
Ndio.
Sasa hii kumtii mume, huyu dada yetu anatakiwa msikize mume wake, awachane na siasa. Siasa hizi zetu ni mchezo mchafu. Siasa hata kwa mwanamke zinakuvunjia hadhi. Siasa zinakufanya usahau dini yako. Siasa zinakufanya, angalia baadhi ya madada wa Kiislamu wanasiasa wanapeana mikono na wanaume ambao sio maharimu wao, wanakumbatiana, wanafanya kila mambo yote. Hayo yote ni dunia. Tunamuhusia huyu dada yetu Awachane na tamaa ya siasa, akome na hizi siasa. Hiyo nia aliyoweka ya 2027 abanduke, awachane nayo, maana kikubwa mumewe hajaridhia. Uislamu haijakataza, Samira Galoro, watu kusimama katika hizi nyanja ndogo ndogo.
Ndio.
Sheria ya Kiislamu haijakataza, wanasema tu kitu kikubwa ni katika urahisi kidogo wa maulama wamehitilafiana, lakini yeye mke kwa maana yuko katika ndoa, sharti mume wake au amekubali neno hili. Ikiwa mume hajakubali, ajue mume hana radhi, na ikiwa mume hana radhi, hata harufu ya pepo hatoihisi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana Mhubiri Ramadhan Mbwana kwa kufungua jamvi la kipindi hiki cha wanawake wa peponi, na sote tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wanawake wa peponi. Turudi kwenye mada yetu msikilizaji, na iwapo ndo unafungua redio yako, pengine nirudie mada tu ili upate kuichangamkia na kuweza kutoa maoni yako. Kuna kisa hapa cha mwanamke ambaye hamsikilizi mume wake, yuko kwenye siasa anajulikana, japokuwa sitaki kutaja jina lake, na vile vile mume wake yuko mahala pazuri, si siasa, lakini anafanya kazi nzuri, mashallah, Mwenyezi Mungu amemjalia, na ni mwanamume ambaye anaweza kuangalia familia vizuri. Lakini tatizo la huyu mwanamume ni kuwa hataki mke wake afanye masala ya siasa, hataki mke wake ajihusishe na siasa. Na kama nilivyoeleza awali ni kuwa huyu mwanamke ameshajitosa tayari. Mwenyezi Mungu akimfikisha mwaka wa 2027 itakuwa anapigania kiti fulani na mume wake tayari ameshaanza wasiwasi. Na kabla ya hayo yote alikuwa amemkataza akamwambia kwamba wachane na siasa, maanake ameona mke wake amekuwa kwenye siasa kwa muda mrefu na ameona mitihani, matatizo ambaye huyu yule mwanamke anakipitia. Ni swala ambalo pia limeweza kuathiri ndoa yao, na ndiposa nauliza, mwanamke wangu mimi nampenda kiasi cha kupitiliza, nampenda sana na sitaki chochote kitokee kati yetu, ifikie mahali tunaachana. Mimi nataka kutatua tu ndoa yangu, lakini mwanamke hataki kunisikiliza. Anasema mimi watu washanichagua mimi, we ni nani? We mtu mmoja. Hataki kuambiwa awachane na siasa. Siasa ni kitu ambacho kimemwingia kwenye damu, na sote tunajua kwamba hii siasa, mtu anapojitosa kwenye siasa inakuwa ni kama kitu ambacho kuna kitu ambacho kinakuvuta, yani kikuingia basi imekuingia kwenye damu. Yani mtu akikwambia utoke kwenye siasa basi humuelewi mtu kama yule. Kwa hivyo huyu mwanamume anasema nitafanyaje ili niweze kuimarisha ndoa yangu, maanake mimi nataka kuachana na nataka mke wangu achane na siasa, nampenda sana. Sitaki mke wangu akasirike. Mke wangu tayari ameshasema kwamba yeye hatawachana hata nini ifanyike. Katika hali kama hii, msikilizaji, ama huyu ndugu yetu ambaye amepatikana na matatizo kama haya anafanyaje? 0727444454, 0738648881, 0738648881. IQRA FM, hello.
Samira, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana ndugu yetu bin Juma. Natumai uko salama.
Alhamdulillah.
Karibu sana, karibu sana.
Ukhti Samira.
Naam.
Voice of Iqra.
Shukran sana.
Mashallah, Alhamdulillah. Sauti inapoguruma hiyo lazima isikilike.
Shukran.
Ni neema kubwa mashallah.
Alhamdulillah.
Wallahi, kwanza nikurudishe shukrani kwako zaidi na yetu mhubiri kwa kutufungulia jamvi na tunaitikia dua hiyo pia mashallah.
Ni shukran.
Amin, amin kwa dada zetu wote.
Ndio, ndio.
Mwenyezi Mungu awajalie wale hawajapata nini kwa Waislamu, Mwenyezi Mungu awajalie wawe Waislamu.
Amin, amin.
Sote tuelekee katika jana yake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Huyo ndugu yetu Mashallah, alhamdulillah, anampenda mke wake.
Naam.
Na huku ndio nzuri ya mume. Lakini unajua hapo mwanzo pametokea hiyo matatizo kwa mwanasiasa huyu binti. Najua mwanasiasa, kwa nini akawa mwanasiasa na ikamuingia kwenye damu? Kwa sababu amezoea sasa kuzungumza juu ya majukwaa. Amekuwa yuko katika forums anazipata.
Ndio.
Anakaa na watu tofauti tofauti. Sawa. Sasa pale nyumbani yuko yeye na mume wake, labda anaona ile audience hakuna.
Ndio.
Lakini kitu cha hatari hapo Samira ni kuwa wewe unaweka mikakati ya mimi nitaamka asubuhi, lakini mimi na wewe hatujui hata kama salatu dhuhuri tutafika.
Ndio.
Anasikia katika mambo mane ndugu yetu Mhubiri ametupa, hapo ni kumtii mume. Sasa ikiwa mume anaweza kuwa anazungumza na mke asiyomsikie, unaona hasara kubwa hii.
Naam, kweli.
Hasara kubwa. Lakini mimi advice yangu kwa ndugu yangu, asichoke, kwa sababu yeye ndo alimpa huyu binti maneno mpaka akaweza kumuoa. Kwa hivyo yeye hakosi maneno mazuri kwake yeye.
Ndio.
Lakini kitu kikubwa ningemuomba sana amzidishe, yani kama kuweza kualika kwake nyumbani wanawake au maustadha ambao mashallah wameshika dini sawa sawa, si maustadha wale ambao wanakuja kuvunja nyumba ambao wanaweza kuja mashallah alhamdulillah wakamkumbusha moja mbili tatu kuhusiana na Uislamu.
Ndio. Ndio.
Pale ile inakuwa inasafisha ile damu ya wanasiasa, ushaona. Sasa anaanza kuingia na ndugu zake wa Kiislamu, kwa sababu anatengamana na Waislamu kwa wingi, anakuwa katika njia na platform iliyokuwa sawa sawa, anaweza kuelekea katika njia sawa sawa na kumsikiza mume wake na kufuata yale ambayo yanatakikana. Advice ya pili, ningemuomba kama anaweza kupata wakati wake yeye mwenyewe mume, wakafunga safari yeye na mke wake wakaenda labda kufanya nini kama umra.
Ndio.
Ushaona?
Naam.
Kule kukutoka kwenda nini umra na kila kitu, wakiwa pamoja watakuwa wanazungumza, wanaona mambo tofauti, wanakumbushana yale mambo ya Uislamu, wanatembelea zile ardhi ambazo mama zetu waliokuwa katika Uislamu walivyopitia na walivyoona na walivyoteswa, na tukaona mwisho wao Mwenyezi Mungu amewatolea mpaka salamu. Unaona, na wengine mashallah alhamdulillah wako peponi kupitia sacrifice zao, lakini sio kupitia sacrifice ya politics ya nchi.
Ndio.
Ushaona, nchi haitakuingiza peponi.
Naam.
Ushaona, amali zako za kutengamana na watu binadamu waliokuwa sawasawa na kuelekeza katika njia za Mwenyezi Mungu ndizo zile amali na uwezo na rahma ya Mwenyezi Mungu wewe kuingia peponi.
Ndio. Ndio.
Hii ni pili ambayo yeye anaweza kutumia katika jukwaa yake ya kuweza kumrudisha mke wake katika utaratibu wa kuweza kumsikiza. Unaona, ya tatu ni amtengee wakati wake yeye na yeye pamoja na nini na jamii yake pamoja.
Ndio. Naam, naam.
Ushaona, waweze kubadilishana mawazo mbili tatu za kidunia. Ushaona, dunia imetupeleka namna gani na hii dunia inavyotupeleka sisi, je, tunamridhisha Mwenyezi Mungu?
Ndio.
Je, tumetoka katika yale makasada ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ushaona, je, ulimwengu umetuteka sisi sana zaidi ama tuko ndani ya dini zaidi?
Ndio. Naam.
Ushaona, sasa zile exchange of things zitafanya nini? Zitabadilisha ile mawazo ya huyu binti. Kwa hiyo mimi ningemwambia tu azidi kutafuta namna ya na subra.
Ndio.
Vitu kama hizi zinakuja na subra nyingi, ushaona, na utaratibu fulani.
Kweli.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atamwezesha, na tunamwombea Mwenyezi Mungu amwezeshe amrudishe mke wake ambaye anampenda, na tunamuomba Mwenyezi Mungu aingize mapenzi ndani ya nafsi ya mke wa huyu bwana, aweze kumpenda mume wake zaidi, kwa mume wake anamtakia yeye kheri, kesho afufuliwe nini
Ndio.
Ndani ya janna awe huru laini wake.
Ndio.
Ushaona? Asipiganie hapo kuwa na watu wengine ambao hata hawana mwelekeo. Aangalie tu wale ambao walikuwa katika siasa, wallahi mwisho wao umekuwa namna gani? Kutoka kina Firauni, kina Amana, na wale ambao wamekuwa ni marais pia katika hii nchi, na wale wamekuwa marais katika nchi zingine ambao hawako ndani ya dini.
Naam. Naam.
Angalie mwisho wao, je, umekuwa ni mwisho mwema? Umekuwa mwisho mzuri?
Ndio.
Sasa hapo ndo anaweza kuelekea katika njia sawa sawa huyu mke, lakini mimi ningeomba tu awe na subra na amwombee Mungu sana na asimame katika swala zake za usiku kumwombea huyo mke, Mwenyezi Mungu amtie fahamu njema na atie mapenzi zaidi ya kuweza kumpenda mume wake na kuchukua nini mashauri ya mume wake na kuweza kusimamisha hiyo nyumba iwe sawa sawa. Kwa hayo machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana ndugu yetu Bin Juma, asante sana kwa maoni yako mazuri. Saa 4 na dakika 36, msikilizaji, lakini nitachukua mapumziko mafupi, nikirudi nitakuwa nachukua simu zako zaidi. Msikilizaji, endelea kuwa nasi.
Mke wa peponi ni mwenye njema tabia, dada zangu pulikeni haya ninayowaambia. Mwanamke wa peponi ni mwenye njema tabia, dada zangu pulikeni haya ninayowaambia. Idha salati khamusa, asiwate hata moya, wala bila kupukusa, kipindi kukimbilia. Ni mama wa Firidosa akiwa kwenye dunia, kesho atenda kungia ya Mola wake Karima. Mwanamke wa peponi ni mwenye njema tabia, dada zangu pulikeni haya ninayowaambia. Mwanamke wa peponi ni mwenye njema tabia, dada zangu pulikeni haya ninayowaambia. Na kuifunga saumu mwezi kamili.